Leo nimeandaa maudhui inayomhusu kizuka. Kizuka kwa lugha ya wenzetu wa visiwani, na sisi tunasema tu mke aliyefiwa na mume au mjane. Huyo ndiye ambaye mimi nitamuelezea kulingana na hukumu zilizotajwa kisheria kuhusiana na maeneo mawili. Nukta ya kwanza, sehemu anayotakiwa kukalia eda yake kwa mujibu wa ufafanuzi wa kisheria, na nukta ya pili, ahudumiwe na nani kipindi hiki anapokuwa yupo kwenye eda ya kufiwa na mume. Maeneo haya ndiyo ambayo insha Allah nitakuwa nayaelezea kwa upande wa huyu mke aliyefiwa na mume, nikinukuu maelezo kutoka katika hiki kitabu cha Tamamul Minna alichoandika Abu Abdurrahman Adil ibn Yusuf Al-Azzazi. Ametupa faida nyingi za kifiqhi zinazoturudisha katika sunna na masalafi, na hii ni miongoni mwa hayo aliyoyazungumza. Lakini masala haya pia yamezungumzwa na wengine katika vitabu vyao vya kifiqhi. Ukirejea kwa Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi na wengine, kwa mfano Al-Umda, Sharh al-Umda ya Ibn Qudama. Ni masala gharibu vitabu mbalimbali yanafanana fanana katika maelezo yake. Sasa hapa anasema kwa kuanza kumnukuu Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya au Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema Ibn al-Qayyim ambapo amenukuliwa, waqad ikhtalafa as-sahaba wa man ba'dahum fi hukmi hadhihi al-mas'ala aina ta'taddu al-mutawaffa anha zawjuha, ni wapi mahali ambapo atakalia eda mke aliyefiwa na mumewe, akalie wapi eda? Ndio akasema waqad ikhtalafa as-sahaba wa man ba'dahum, wametofautiana masahaba na waliokuja baada yao, fi hukmi hadhihi almas'ala, hukmu ya mas'ala haya kwamba akalie wapi eda. Thumma, kisha baada ya kutaja nukuu hiyo akasema thumma aurada rahimahullahu al-athara ani sahaba, kisha akatuletea nukuu kutoka kwa masahaba. Fabaadhuhum yara, baadhi yao wanaona an ta'tadda haithu sha'at, kwamba huyu mwanamke atakaa eda popote anapoona panamfaa kukalia eda. Wa mimman dhahaba ila dhalika, na katika ambao wamekamata mwenendo huo ni pamoja na Aisha radhiallahu anha na Ibn Abbas na Jabir ibn Abdullah na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhum ajma'in. Hali hawa aliyowataja kuanzia mama Aisha, Ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah na Ali ibn Abi Talib, wanaona mahali popote anaweza kukalia eda. Wadhahaba ghairuhum ila annahu la budda, wengine wao wakaona hapana, ni lazima antatadda fi baiti zawjiha, ni lazima akalie eda pale pale kwa mumewe, ni lazima akalie eda pale kwa mumewe. Wa mimman dhahaba ila dhalika, na ambao wamekamata mwenendo huu Umaru ibn al-Khattabi, katika makhulafa ar-rashiduna kule amekaa Ali ibn Abi Talib, upande huu kumekaa Umar ibn al-Khattab wa ibnuhu Abdullah, na mwanaye pia Ibn Abdullah, Abdullah ibn Umar. Huyo si katika khulafa ar-rashidun, lakini amekaa upande huu ambao pia baba yake kazungumza hivi.
Wa Uthmanu, na wa pili katika khulafa ar-rashiduna ni Uthman ibn Affan, wa Ibn Mas'ud wa Ummu Salama. Na hawa wengine tuliowataja wanaona hapana, aliyefiwa na mumewe eda anatakiwa akalie pale pale kwa mumewe. Hukumu hii inafanana kwa wale waliopewa talaka, ambapo Allah anasema askinuhunna min haythu sakantum, wawekeni katika eda zao pale pale mnapokaa wenyewe. Hii ni kwa hukumu ya talaka, talaka ya kwanza au ya pili, kinyume na ya tatu. Ya tatu anaondoka moja kwa moja anaenda kwao. Kwa hiyo upande huu wakazungumza kama ilivyo katika eda ya talaka, illa annahum rakhasu lahunna an yakhrujna bin-nahari, lakini wameruhusu kwa mchana anaweza kutoka, lakin la budda an tabita bil-laili min baitiha fi baitiha, lakini wanasema ni lazima alale pale pale ambapo ni nyumbani kwa mumewe aliyefariki. Akasema wa hadha ar-ra'yu al-akhiru, na mtazamo huu wa chini wa pili huu, yaqulu bihi al-a'immatu al-arba'a, ndiyo ambao pia maimamu wanne wanazungumza hivyo. Waqad thabata dhalika fi hadithin, na limethibiti jambo hili la kwamba mke akalie eda pale pale kwa mumewe, limethibiti hadithi tanazaa al-ulama, ambapo wametofautiana wanawachuoni fi tadhifihi wa tashihihi, kuhusiana na kwamba je ni dhaifu au ni sahihi. Hadithi hii wapo walioona kwamba ni dhaifu na wapo walioona kwamba ni sahihi. Waqad haqqaqahu Ibn al-Qayyim wa sahahahu fi Zadi al-Ma'ad, lakini Ibn al-Qayyim ameihakiki hadithi hii na akasema ni sahihi katika Zadul Ma'ad. Warada qawlu Ibn Hazmi bitadhif, Ibn Hazmi akasema ni dhaif. Wasahahahu Ibn Hibban wal Hakim, Ibn Hibban na Hakim akasema ni sahihi hadithi. Wa aqarrahu adh-Dhahabi, na adh-Dhahabi naye anasema ni sahihi hadithi. Wa vile vile Sheikh maarufu kwa wakati wetu Sheikh Albani alidhofisha, lakini anasema wataraja Sheikh Al-Albani. Sheikh Albani alidhofisha mwanzo, lakini baadaye akataraja, akarudi katika msimamo wa kuiona ni dhaifu, baadama dhaafahu, baada ya kuwa alidhofisha. Fahakama bisihhatihi fi tahqiqi athani lilirwa, katika uhakiki wa pili katika kitabu chake Al-Irwa akasema hadithi ni sahihi. Wa nasu alhadithi kama warada fi sunani Ibn Majah, na maelezo au maneno ya hiyo hadithi, maneno ya hadithi ni kama yalivyokuja katika Sunan Ibn Majah an Zainab binti Ka'b, kutoka kwa Zainab binti Ka'b ibn Ujra, wa kanat tahta Abi Sa'idi al-Khudri, na huyu Zainab binti Ka'b alikuwa ameolewa na Sa'id Abu Sa'idi al-Khudri. Anasema Sa'id al-Khudri anna ukhtahu Furai'a, kwamba dada yake ambaye anaitwa Furai'a binta Malik, qalat, anasema Furai'a, kharaja zauji, mume wangu alitoka. Furai'a ndo anasimulia habari inayoambatana na hukumu hii. Anasema alitoka mume wangu fi talabi alajin lahu, alitoka kwa ajili ya kuwatafuta watumwa wake. Fa adrakahum bi tarafi alqudum, katafuta akawatafuta akakutana nao sehemu inaitwa tarafu alqudum, nasema ni kiasi cha kilomita 6, maili 6 kutoka Madina. Fakataluhu, wale watumwa walipomtoroka wakamuona yule anatufuatafuata, wakamvamia wakamuua, kwa wakamuua sayidi wao. Fajaa na'yu zauji, zikanijia mimi habari za kufa mume wangu. Wa ana fi darin min duril ansari, wakati mimi nakaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Ansari, shasi'atin an dari ahli, ambayo iko mbali na makazi ya jamaa zangu. Fa ataitu nabiyya, Furaia anasema nikaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu ya Rasulallah, nikamuuliza ewe Rasulallah, innahu jaa na'yu zawji, hakika zimenijia habari za kufa mume wangu. Wa ana fi darin, hali ya kuwa mimi nakaa katika makazi shasi'atin an dari ahli, ambayo ni mbali na makazi ya jamaa zangu, wa daru ikhwati, na nyumba ya kaka zangu. Walam yada, na mume wangu hakuniachia, hakuacha malan yunfaqu alayya, hakuacha mali ya kuweza mimi kunihudumia, wala malan warithtuhu, na wala hakuna mali ambayo nimeweza au naweza kuirithi, hakuna. Riwaya nyingine, hakuacha nyumba ambayo anaimiliki, kwa maana hana nyumba yake huyo mume wangu, hana nyumba, alikuwa anakaa nyumba hii ambayo imetaja katika nyumba za Ansar. Wala dar, naam, ndio hii pia akataja, wala daran yamlikuha, na wala hajaacha nyumba ambayo yeye alikuwa anaimiliki pale. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nyumbani kwa watu. Fa in ra'aita an ta'zana li fa alhaqa bidari ahli wa dara ikhwati fa innahu ahabbu ilayya, ikiwa unaona Mtume uniruhusu nikakae katika nyumba za jamaa zangu na nyumba katika nyumba za ndugu zangu, basi hilo ni jambo ambalo mimi napenda sana. Naam, na litakuwa wa ajma'a li fi ba'd amri, na litakuwa limeniunganisha katika baadhi ya mambo yangu au kuniunganisha na watu wangu. Qala, anasema Mtume akamjibu, fafaali in shi'ti, basi sawa, nenda ukakae nyumbani kwa jamaa zako. Qalat, anasema katika kuelezea, fakharajtu, nikatoka pale nyumbani kwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qari'aini, nimefurahi kabisa, yani nimefurahi ameniruhusu kwenda kukaa nyumbani kwetu. Anasema lima qada Allahu li ala lisani rasulillah, kutokana na hukumu hii ambayo Allah ameihukumu kwangu kupitia ulimi wa mtume wa Allah. Hatta idha kuntu fil masjid, nimeenda mpaka nimekuwa nishaingia msikitini, au fi baadhi alhujra, au nikiwa katika chumbani nimeshaingia, daani, akaniita, faqala, akaniuliza, kaifa zaamti, hivyo maelezo yako umesemaje? Qalat, anasema faqasastu alayhi, nikamsimulia tena mume wangu alikuwa na watumwa wake wakamtoroka, kumtoroka, akaanza kuwatafuta, akafika sehemu moja inaitwa Taraful Qudum, akawakuta. Alipowataka warudi, wao wakamvamia wakamuua. Mimi nikajiwa na habari kwamba mumeo ndiyo ashakufa. Sasa sina mimi makazi, mume wangu hana nyumba, tulikuwa tunakaa nyumba ya mmoja katika watu wa Ansari, na ni mbali na nyumbani kwetu nilikotoka kwa wazee wangu. Hiyo ndo habari. Ukiniruhusu kukaa nyumbani kwetu kwa jamaa zangu, litakuwa ni jambo la faraja sana kwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafuta ile ruhusa ya kwanza, akamwambia umkuthi fakiki alladhi jaa fihi na'yu zawjiki hatta yablugha alkitabu ajalahu, nenda kakae katika nyumba ile ile ambayo habari za kifo za mumeo zimekukuta hapo, akimaanisha akae nyumbani pale pale kwa mumewe, hakuna kutoka. Pamoja na kwamba amejitetea hali hizi hali hizi, na akamruhusu mwanzo, lakini akamuita tena, jo, nipe habari. Akamweleza, kakae nyumbani kwa mumeo ulipofiwa na mumeo. Anasema fa'atadadtu fihi 4 ashhurin wa 10, nikakaa eda pale pale kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo masala haya, hadithi ambayo iliyopatikana ni hii.
Upande wa pili ni kauli za wale masahaba ambao tumeziona, kauli ambazo tukisema tuzilinganishe kwa masahaba baina yao, tunakuta wapo ambao wameongea kwamba anaweza kuhama pale kama ilivyo kauli ya wale wa mwanzo, na kuna ambao wanaona hapana, asitoke, kama tulivyoona kauli ya hawa wa pili. Kwa hiyo upande wa hawa waliozungumza kwa kauli ya pili una nguvu ya hukumu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo tunaona kwamba mwanamke ambaye aliyefiwa eda yake itamlazimu akalie pale pale kwa mumewe, isipokuwa ikitokea udhuru kama wanavyoelezea katika maelezo ya mbele. Kwa maana ikitokea udhuru basi anaruhusiwa yeye kutoka pale na kwenda sehemu ambayo ni salama kwake. Kwa mfano sasa hivi mtu anakaa Dar es Salaam, lakini anakaa katika nyumba ya kupanga, kafariki. Ukisema umwache katika nyumba ile ile ya kupanga pale, inakuwa kama vile umemtelekeza, mazingira huenda sio rafiki. Mazingira yakiruhusu, manake atatakiwa hapo hapo, kama kuna ndugu wa kuweza kumwangalia au mazingira yaliyo salama. Maanake hukumu inakaa hivi, kwa sababu huyu Furaia nyumba aliyokuwa anakaa sio yao na wala sio jamaa yake, isipokuwa mazingira yaliruhusu, akabaki miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo hata sisi tutapimia hivyo hivyo kama wanavyoelezea katika maelezo yanayotokana na hadithi hii. Kwa maana ikiwa ni mazingira salama, anatakiwa akae hapo hapo. Lazima lipatikane jambo ambalo hilo ndilo tunasema kwa sababu hii inabidi atoke. Kama hiyo sababu hakuna, akae hapo hapo mpaka eda itakapomalizika. Kama nilivyoelezea, nilikuwa nakusudia kuelezea kwa pande mbili. Nukta ya kwanza, wapi atakaa mfiwa au kizuka, ni lugha ni kizuka, mke aliyefiwa na mumewe, wapi atakaa? Hii ilikuwa ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo kwa leo muda itakuwa hautoshi, tutajaribu kuigusagusa kidogo kesho au kuelezea kiasi, ni nani analazimika kumhudumia mke aliyefiwa na mume, anahudumiwa na nani baada ya kufa mumewe? Hiyo insha Allah tukijaliwa, tutaielezea kwa kesho. Lakini kuna kijimeseji hapa nimekipata, nimekikuta hapa hapa kwenye meza, kikilenga nilielezee hili jambo. Anasema muumini, hakujitaja jina, amesema ni muumini. Akasema yahusu fatwa ya sigara, pariki, ugolo. Ili neno sijui anasoma ugolo, sijui ugoro, sijajua vizuri. Waswahili mtaweza ro au lo, ugoro, ro, ugoro kwa ara ara. Haya, anasema na aliandika ugolo na kadhalika. Anasema kuna ndugu yangu juzi aliswali na mtu anatoa harufu ya tumbaku hadi ndugu huyo kasikia kichefuchefu na kutapika futari aliyofuturu hadi akashindwa kuswali tarawehe. Hebu litolee fatwa hili utupunguzie makuruhu hii. Asante muumini. Nadhani hili swali linatosha kuwa ni fatwa bwana, kwa sababu Mtume alivyosema la dharara wala dhirara, kama imefikia hatua hiyo basi hilo tunatosha kwamba ni haramu. Naam, lakini ni vitu ambavyo kwa kweli vinakemewa kisheria na vina madhara, vitu ambavyo kama ni vyakula basi Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea moto wa Jahannam kuonesha hauna heri yoyote, na chakula cha motoni kuelezea kwamba hakina heri yoyote, anasema la yusminu wala yughni min juu. Aliyekula kitu akakitia mwilini anatarajia moja kati ya haya mawili, imma atakula kwa kumnenepesha, maanake ni chakula cha raha zake, au ni chakula cha sukuma wiki, ale ili mradi siku imepita. Lakini Allah akaelezea kuonesha Vyakula vya huko Jahannam visivyokuwa na, yaani jinsi ambavyo havina heri wala baraka, hakinenepeshi wala hakiondoi njaa. Na hakika ndiyo sifa ambazo zimekusanyika katika tumbaku, ugoro uliotajwa, sijui bangi na vinginevyo vinavyofanana navyo. Hazinenepeshi sigara. Sijui kama atapatikana mtu atasema mimi nimeongeza uzito kwa kuvuta sigara nyingi, zaidi ya kwamba kila ukiendekeza ndivyo unavyoidhuru nafsi yako. Kwa hiyo madhara kwenye vitu hivi vilivyotajwa, hata kama ni wewe tu binafsi, kwa maana huleti karaha kwa mwingine, lakini madhara yake bado yapo, ni makubwa, yako wazi. Na sijui uambiwe nini zaidi ya kwamba hata wenyewe wanaotengeneza sigara wakakuandikia kwenye pakti, kwenye kile kipakti cha sigara, onyo. Yaani onyo, hili neno onyo tu tayari ni kwamba hapa hakuna kitu hapa. Wakakwambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa sijui uambiwe na nini? Yaani ije aya tena hapo, wakati hata mwenyewe aliyekupa akwambia onyo, tunakuonya, ni kitu kinaidhuru afya yako. Qur'ani inatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala kwa mikono yenu msijiingize katika kuangamia. Usitumie kitu ambacho kitakuja kukuangamiza. Ina maana unapotumia kitu ambacho una uhakika kinaleta madhara, kinaleta athari ya kuidhuru nafsi yako, umeingia katika haramu na utawajibika, utajieleza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunapoingia katika Ramadhani, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatakiwa wajitahidi kuomba msaada kwa Allah ili waondokane navyo ni pamoja na mambo haya. Allah tuwafikishe na atujalie funga zetu ziwe ni sababu ya kutengenezeka mambo yetu hadi siku ya.